Kwa uchache tumfahamu Mohammed Deif, kiongozi wa Hamas anayewanyima usingizi Israeli. Kamanda wa jeshi la Hamas Mohammed Deif ametoa wito kwa Wapalestina kila mahali kujiunga na operesheni ya kundi hilo muda mchache baada ya wapiganaji wa kundi lake kuvamia Israeli na kusababisha maafa mabaya zaidi. "Tumeamua kukomesha makosa haya ya Israeli kwa msaada wa Mungu, hivyo adui anaelewa kuwa muda wa kufanya uharibifu bila kuwajibishwa umekwisha," alisema Mohammed Deif. Swali: je, Mohammed Deif ni nani? Kwanza kabisa, Hamas ni kujuza ni kundi la Kiislamu la Palestina ambalo linaendesha shughuli zake katika ukanda wa Gaza. Sasa tuendelee. Deif alizaliwa mji wa Gaza katika kambi ya Khan Yunis mwaka 1965, wakati eneo hilo lilikuwa limekaliwa na Misri. Jina lake ni Mohamed Diab Ibrahim Al-Masri, lakini kupitia maisha yake ya kuhamahama kukwepa mashambulizi ya anga Israeli, baadaye alianza kufahamika kama Deif, jina linalomaanisha mgeni kwa lugha ya Kiarabu. Ni machache sana yanayofahamika kuhusu alivyokuzwa katikati ya mgogoro kati ya Israeli na Palestina. Deif alikuwa kijana mdogo wakati kundi la Hamas linaundwa, akijiunga nalo miaka 1980 akiwa amejitolea kupigana dhidi ya Israeli. Mara moja Deif alianza kupata umaarufu ndani ya kikosi cha Hamas cha Izzedine Al-Qassam. Anachukuliwa kuwa ni afisa wa Hamas mwenye msimamo mkali, amesema Bwana Levitt aliyekuwa mshauri wa masuala ya kukabiliana na ugaidi katika wizara ya Marekani. Bwana Levitt ameongeza kuwa Deif alikuwa karibu sana na baadhi ya makamanda wa Hamas kama vile Yehya Ayesh, mtengenezaji mabomu maarufu aliyekuwa akijulikana kama injinia. Ayesh alilaumiwa kuhusiana na baadhi ya mashambulizi mabaya ya mabomu huko Israeli mapema miaka 1990. Baada ya kuuawa na Israeli mwaka 1996, mashambulizi zaidi ya mabomu yakafuata. Mwanafunzi wa Ayesh, Deif, alishutumiwa kwa utekelezaji mashambulizi hayo kama njia moja ya kulipiza kisasi pamoja na wengine kuelekea upande wa Israeli. Hatua hiyo iliongeza umaarufu wa Deif pamoja na cheo chake. Mwaka 2002 akapandishwa ngazi na kuwa kiongozi wa jeshi la Hamas kufuatia mauaji ya mwanzilishi wa kundi hilo Salah Shehadeh. Kama kiongozi, Deif amekuwa akipewa majukumu ya kuunda silaha za kundi la Hamas, roketi za Qassam na usimamizi wa mahadaki huko Gaza. Kwa Deif, kuendeleza uwepo wake kumekuwa suala la ama kifo au kuendelea kuishi. Miaka ya 2000 alinusurika mauaji ya Israeli ambako inasemekana alijeruhiwa vibaya, majeraha aliyoyapata ikiwa ni pamoja na kupoteza uwezo wake wa kuona katika jicho moja na kuvunjika miguu kulingana na taarifa za Israeli. Aliyekuwa jasusi wa Israeli alithibitisha kwamba Deif alipata majeraha mabaya baada ya shambulizi la anga la Israeli dhidi ya nyumba yake mwaka 2006. Watu walifikiria kuwa hatawahi kuendelea na majukumu yake tena kama mratibu wa jeshi. Jenerali mmoja wa Israeli aliyestaafu alizungumza, lakini alifanikiwa kupata afueni na kupona licha kupoteza uwezo wa kuona wa jicho moja. Majaribio ya kumuua dhidi yake hayakufanikiwa na hatua hiyo ilimpatia jina la paka mwenye roho tisa miongoni mwa maadui zake. Jaribio la tano la kumuua Deif lilifanyika katika operesheni ya 2014 iliyofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza. Deif anasimamia operesheni za Hamas Gaza. Israeli ilianzisha mashambulizi ya anga katika eneo la Sheikh Radwan jirani na Gaza na kusababisha mauaji ya mke wa Deif, Widad, na kijana wao mdogo Ali. Wakati huo Israeli ilifikiria kwamba pia Deif ameuawa, lakini kumbe hakuwa nyumbani. Muda mfupi baada ya hapo kundi la Hamas likasema kuwa Deif bado yupo hai na anaongoza operation dhidi ya Israeli. Afisa mmoja wa jeshi la Israeli alipata kuzungumza na kuelezea kuwa juhudi za Israeli kumtafuta Deif zinaendelea, lakini hawezi kutoa taarifa zaidi juu ya hilo. Licha maisha yake hayo, Deif ni maarufu na vilevile asiyefahamika na wengi. Katika mitaa ya Gaza watu kidogo tu ndio ambao wanaweza kumtambua Deif, ingawa wanamzungumzia vizuri kwa majukumu yake yanayotekeleza. Sasa tutizame maswali takribani 8 ya kuelewa juu ya mgogoro wa Waisraeli na Wapalestina. Mzozo kati ya Wapalestina na Waisraeli unazidi kupamba moto. Jeshi la Israeli, kumbuka, lilianzisha mashambulizi makali huko Gaza Jumamosi Oktoba 7 mara baada ya kushambuliwa kwa kushtukiza. Ni baada ya Hamas, kundi la wapiganaji wa Kiislamu linalodhibiti eneo hilo, Kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwa kurusha mamia ya makombora na wanamgambo kupenya kusini mwa Israeli. Kuna mamia ya vifo kati ya pande zote mbili katika mapigano ambayo wachambuzi wanaona kuwa hayajawahi kutokea kabla. Ni mapigano ya hivi karibuni katika mzozo wa miongo kadhaa Mashariki ya Kati. Swali linakuja, mgogoro ulianza vipi? Kwa sababu ya chuki dhidi ya Uyahudi na Wayahudi huko Ulaya, mwanzoni mwa karne ya 20 kulipelekea harakati ya Wazayuni kupata nguvu, ikitafuta kuanzisha taifa la Wayahudi. Eneo la Palestina kati ya mto Jordan na bahari ya Mediterania inachukuliwa kuwa ni takatifu na Waislamu, Wayahudi na Wakristo. Lilikuwa chini ya milki ya dola la Ottoman katika miaka hiyo na lilikaliwa zaidi na Waarabu na jamii zingine za Kiislamu. Kuhamia kwa Wayahudi kwa wingi katika eneo hilo wakichochewa na itikadi ya Kizayuni kulichochea kuleta mvutano miongoni mwa za Kiarabu na Kiyahudi. Kufuatia kusambaratika kwa dola la Ottoman katika vita vya kwanza vya dunia, Uingereza ilitakiwa kusimamia eneo la Palestina kwa ruhusa ya Umoja Mataifa. Kabla na wakati wa vita, Waingereza walitoa ahadi mbalimbali kwa Waarabu na Wayahudi ambazo baadaye hawakuzitimiza kwa sababu tayari nchi hiyo na Ufaransa zilikuwa zimejigawanyia Mashariki ya Kati. Mvutano kati ya wazalendo wa Kiarabu na Wazayuni ulisababisha mapigano kati ya vikundi vya wanamgambo wa Kiyahudi na magenge ya Waarabu. Baada ya vita vya pili vya dunia na mauaji ya Holocaust, shinikizo liliongezeka la kuanzishwa taifa la Kiyahudi. Mpango wa awali ulikuwa ni kugawa eneo kwa Wayahudi na Wapalestina. Baada ya kuanzishwa kwa taifa la Israeli Mei 14, 1948, mvutano huu ulitoka kuwa suala la Palestina na Israeli hadi suala la kikanda. Siku iliyofuata Misri, Jordan, Syria na Iraq zikavamia eneo hili. Vikawa vita vya kwanza vya Waarabu na Israeli ambavyo pia vinajulikana na Wayahudi kama vita vya uhuru au ukombozi. Baada ya mzozo huo, eneo lililopangwa hapo awali na Umoja wa Mataifa kwa nchi ya Kiarabu lilipunguzwa kwa nusu nzima. Kwa Wapalestina, Nakba, kinachojulikana kama janga, lilianza mwanzo wa janga la kitaifa. Wapalestina 750,000 walikimbilia nchi jirani au walifukuzwa na wanajeshi wa Kiyahudi. Vita vya siku sita kati ya Juni 5 na 10, 1967 ulikuwa ushindi wa kishindo kwa Israeli dhidi ya muungano wa Waarabu. Israeli iliteka ukanda wa Gaza na rasi ya Sinai kutoka Misri, ukingo magharibi pamoja na Jerusalem ya mashariki kutoka Jordan na milima ya Golani kutoka Syria. Wapalestina nusu milioni walikimbia. Mzozo wa mwisho wa Waarabu na Waisraeli ulikuwa vita vya Yom Kippur mnamo 1973 ambavyo vilizikutanisha Misri na Syria dhidi ya Israeli na kuruhusu Cairo kurudisha Sinai. Kwa nini Israeli ilianzishwa Mashariki ya Kati? Mapokeo ya Kiyahudi yanadai kwamba eneo ambalo Israeli ipo ni nchi iliyoahidiwa na Mungu kwa Abrahamu na watoto wake. Eneo hilo lilivamiwa huko nyuma na Antiquity, Waashuri, Wababeli, Waajemi, Wamakedoni, wa Macedonia na Warumi. Roma ilikuwa dola iliyoita eneo hilo Palestina miongo saba baada ya Kristo. Iliwafukuza Wayahudi baada ya harakati zao za utaifa zilizotafuta uhuru. Uislamu ulipopata nguvu katika karne ya 7 BK, Palestina ilitekwa na Waarabu na kisha kutekwa na wapiganaji wa vita vya msalaba kutoka Ulaya. Kisha utawala wa Ottoman